Ninaomba niyalete maneno ya Yesu jioni ya leo. Ninaendelea na somo letu ambalo kichwa cha habari kinasema upo mikononi mwa nani? Jana tulipita kidogo na leo tunaendelea kwa siku ya pili, na kesho kwa neema ya Yesu tutamalizia Yesu atakapotupa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi fungua na mimi kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 5. Marko Mtakatifu mlango wa 5. Ninaomba nisome kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 5. Biblia inasema maneno yafuatayo: Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na kwa minyororo. Akaikatakata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, piga mbio akamsujudia, piga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Basi nakuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, umtoke mtu huyu. Akamuuliza, yani Yesu akamuuliza, jina lako nani? Kamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Kawapa ruhusa wale mapepo wachafu, wakawatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini. Wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake timamu, na ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wamewaona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Kaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hapo na kijana mmoja mwenye wazazi, wazazi wake wakawa walimpeleka shule, akasoma akalelewa kama vijana wengine wote. Lakini siku moja akavamiwa shetani na wachawi wake, akalogwa huyo kijana. Alipologwa akapigwa kwa majini na mapepo. Watu ndugu zake wakajitahidi, wakawa wanamuuguza, Wakamfungia chumbani baada ya kuona hali ya kichwa chake sio nzuri. Ikafika mahali wakashindwa, wakamfunga kwa kamba. Ikashindikana, zikawa anazikata. Wakamfunga, wakampeleka sasa polisi, akafungwa na pingu. Biblia inasema akafungwa pingu, pingu zinakaa polisi. Akafungwa, baadaye akazikatakata, na polisi nao wakasema tumemchoka, chukueni mtu wenu. Akarudi, ndugu zake wakanunua minyororo, wakamfunga, akaikata. Basi wakasema sisi kama wanadamu tumefika mwisho. Kichwa chetu cha somo kinasema uko mikononi mwa nani? Wanadamu wakafika mwisho kwa sababu tayari mtu yule alikuwa mikononi mwa shetani. Na shetani humwezi kwa nguvu za damu na nyama. Maisha. Ninaomba amina. Ninaomba amina. Kwa hiyo walipofika mwisho, kwa sababu mikononi utawala uliokuwa unamkamata ni wa shetani, na wao wakajaribu kama wanadamu, lakini ikafika mwisho wakamwachilia, wakasema potelea mbali, wacha aenda atakakokwenda. Basi kwa sababu mfalme yeyote unayekuwa mikononi mwake ndiye mwenye hatima ya maisha yako, shetani akamhamisha kutoka nyumbani akampeleka makaburini. Kwa nini? Yuko mikononi mwa shetani. Wanadamu wamefika mahali wameshindwa. Alipoenda makaburini, mama yake akapata shida. Wamama ndio wanapata shida makaburi. Wakristo wakienda kuzika wanamkuta huko wanapiga makelele na kulia, wanarudi wanamwacha. Wapagani wakienda kuzika wanamkuta huko anapiga makelele, analia, wanamwacha, wao wanarudi nyumbani. Kwa nini? Yuko kwenye utawala mwingine. Wachungaji wanafika wanazika mtu wao, lakini hawawezi kumsaidia. Kwa nini? Yuko kwenye utawala mwingine, yuko mikononi mwa shetani. Waislamu wakienda kuzika wanamkuta, wanamwacha, anabaki makaburini na maiti yeye. Kwa nini? Yuko mikononi mwa shetani. Unaweza ukaona namna ambavyo ukikamatwa na utawala mwingine, asipoingilia Yesu huwezi kutoka. Nimekuja kutangaza yuko Yesu mwenye mikono ya kutoa watu kokote. Nimekuja kusema yuko Yesu wa kutoa watu mahali kokote. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake watu wanamwendea, wanawake wanaomba, mama tumemkuta Shombo huko makaburini. Mama anafunga kanga analia, Shombo analala na makaburi, analala na waliokufa. Mama analia akiona watoto wengine wako nyumbani, wako anakaa makaburini. Na wanajua wanaokaa makaburini ni maiti, na maiti zinamsubiri Yesu siku atakaporudi, ili kwa ajili ya ufufuo wa uzima wa milele au kwa aibu ya milele. Jamaa akakaa makaburini. Kwa nini? Ameshikiliwa kwenye mikono ya shetani. Akakaa huko makaburini. Akakaa makaburini kwa sababu watu wamefanya jitihada zao. Utawala wa shetani ni mbaya, wacha nikwambie. Ukipita mahali pagumu, shetani akikushika, ndugu wanafika mwisho, marafiki wanafika mwisho. Kwa taarifa yako, wanaweza kukukuta kokote wakakupita, tena wanajifanya wakufahamu. Haijalishi uliwahi kuwa na hela ukawalisha hapa mjini, wacha ufilisika, alafu umebanwa kwenye kona mbaya. Na kuambia hata kama walikuwa wanakununulia moja ya baridi na moja ya moto, wakikuona wanakuchenga. Kwa nini? Alosto amefilisika. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali, wacha nikwambie, ukibanwa kwenye kona mbaya na shetani, wanadamu watakukimbia. Nimekuja kuleta habari za Yesu ambaye alikutana na huyo jamaa. Siku moja Yesu akawa anapita, akakutana na huyo bwana, akakutana naye, akamhamisha makaburini. Ndio, ndio. Wanadamu watu wanamkuta makaburini, wanaendelea na shughuli zao, business as usual, shauri yake. Wanasema atavuna alichopanda, na ni kweli. Kaendelea. Lakini Yesu Siku moja akawa anapita. Alipokuwa anapita, wacha nikwambie uzuri wa Yesu. Alipopita akakuta hapo kuna watu wana biashara zao. Akakuta watu wamewekeza ranchi ya kitimoto. Ranchi ya kitimoto na kitimoto 2000, nguruwe 2000. Sema amina pia. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauli kitimoto sema amina tu. Hatuhubiri kitimoto, tunamhubiri Yesu anayeokoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapita akakuta ranchi ya kitimoto imekula kitimoto 2000. Bwana Yesu asifiwe. Uko mikononi mwa nani? Yesu akapita. Na huyu kijana nataka nikwambie, yamkini alikuwa anaitwa Daudi au anaitwa Beni kama mimi, au anaitwa Samueli. Alikuwa Mkristo lakini alikuwa mikononi mwa shetani. Naweza ukaangalia wachungaji waliokuja kuzika watu walikuwa Wakristo lakini hawakuweza kumsaidia. Ndugu zake walikuwa Wakristo lakini hawakuweza kumsaidia. Kakaa makaburini kama mfu. Manake maisha yake, status yake alikuwa analingana na maiti. Thamani yake ilikuwa sawa na maiti. Kwa nini? Walikuwa wanaishi sehemu moja. Kwa nini? Vyakula ambavyo watu wakija wamechoka makaburini, wanapita wanatupa makombo, yeye ndio alikuwa anakula. Mkimaliza kuzika mtu anajinyosha juu ya kaburi, analala. Yuko makaburini. Watu wakaweka ranchi yao, wakawa wanafuga kitimoto yao. Siku moja mwanaume mmoja anaitwa Yesu akapita. Wewe mwanaume anaitwa Yesu akapita na ufalme wake. Akakutana na huyo kijana, akamwambia utakaa tena makaburini, tutakwenda wote nyumbani. Utakaa tena makaburini, tutakwenda wote nyumbani. Kwa nini? Ndio, ndio. Yesu akaonyesha kwanza ishara, akaagiza kitimoto wote baharini. Kitimoto akaenda baharini, akampata mtu mmoja. Kitimoto akaenda baharini, akampata mtu mmoja. Yesu yuko tayari kuangamiza, haogopi. Kitimoto mmoja chukulia, anauzwa shilingi 100,000. Manake shilingi milioni 200 kwa ajili ya mtu mmoja. Yesu anaweza kukutafuta kwa gharama yoyote. Yesu anaweza kukutafuta kwa gharama yoyote. Kitimoto ilikuwa shilingi milioni 200 kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa Yesu sio kitu. Akazipiga zote baharini, akampata mtu mmoja, akampata mtu mmoja, akampata mtu mmoja. Ufalme wa Yesu akikurudisha mikononi mwake Bwana. Watu wakasema, oh, kitimoto imeharibika. Kupitia lile tukio, waliokuwa wanachunga ikabidi wakimbie. Wakaenda mashambani, wakaenda mjini, wakasema Yesu amekuja. Wakaenda mashambani, wakaenda mjini, wakasema Yesu amepita hapa. Ndio, ndio, ndio. Yesu haogopi kukutafuta. Anaweza kuharibu hata nchi, lakini hapata anayemtaka. Akaharibu uwekezaji wa watu wa milioni 200. Hujaweka rasilimali asset zile ambazo hazitoki, fixed asset. Hujaweka majengo ya ofisi ya hiyo ranch ambayo ndio hiyo nasemea fixed asset. Yesu akakutana naye. Yesu akamwambia, njoo mikononi mwangu mwanangu, njoo kwenye mikono salama. Yesu akamweka kwenye mikono salama. Akamwambia, utapiga kelele makaburini, tutakwenda Dekapoli ukahubiri Injili. Akawa mhubiri wa Injili, akawa mhubiri wa Injili. Akaanza kuchukua watu kwenye dhambi. Waliomwona wakasema alikuwa anakaa makaburini. Ni zamani. Yesu ameshamnunua kwa damu yake, yuko kwenye mikono ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuleta habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Ni msomi wa wasomi, ni mwanaume wa wanaume, ni jemedari wa vita. Anaweza kuharibu kila mahali, akapata walio wake, akapata walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaharibu mradi wa watu kwa ajili ya mtu mmoja. Yesu asifiwe. Naomba ninyoshe mkono nipungie, nipungie kama tuko pamoja. Semeni amina. Wanasema tumemwona jamaa wa makaburini, alikuwa anaga tena hata jina. Lakini ninataka nikwambie, alipokutana na Yesu, Yesu akamrudisha.
Sifa yake, Yesu akamrudishia utu wake, Yesu akamrudishia baraka zake, Yesu akamrudishia njia zake. Mambo gani ya kwako yamekaa makaburini? Unaweza ukajiita Mkristo, ni kweli uko kanisani, ni kweli uko kanisani, lakini biashara yako iko makaburini. Kwa nini? Imekufa. Wewe unafikiri mpaka tuipeleke physical? Chuma ulete aka, wanaishi hapo hapo. Unaweza ukawapo kanisani, lakini magonjwa yamekupeleka makaburini. Huyu jamaa alikuwepo, wazazi wake walikuwa Wakristo bwana, yeye mwenyewe alikuwa Mkristo. Ndio maana Yesu alipomchukua, wacha nikwambie, unaweza ukabadilishiwa fani na shetani akikuingiza kwenye ufalme wake, kwenye mikono yake, badala ya kuwa mhubiri unapiga mayowe. Lakini Yesu alipokuja akamwambia, utapiga mayowe makaburini, utahubiri injili ya Yesu, utahubiri injili yangu. Watu wakapona. Jamaa naye akaianzia Dekapoli mpaka maji ya chai, akaianzia Tanzania mpaka Amerika, akaianzia Amerika mpaka Uingereza. Kwa nini? Amekutana na Yesu. Ninaomba amina. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri, ambaye watu wakikuacha mbali anaweza kuja, haogopi kitu chochote. Akija vinyamkwela vinanyamaza, wachawi wananyamaza, majini yananyamaza, mapepo yananyamaza. Hii mwanaume wa wanaume akapita kwenye makaburi, sijui yalikuwa ya Bamiani au yalikuwa yapi, akamkuta huko jamaa. Watu walishamsahau. Wacha nikwambia, hata sasa hivi mtu yote unayenisikia, sikiliza, una watu wanacheka na wewe kwa sababu angalau umo umo. Ngoja upelekwe makaburini kama ujamaa, hali yako ya uchumi iende makaburini, uishiwe au upite pagumu, ulazwe, ukilaza mwezi mzima tu, hakuna hata mtu anakuja kukuona tena. Wanakusubiria, wanakaa nyumbani, wanasema jamaa huenda akafa saa yote. Kwa hiyo tufanye kazi zetu haraka haraka ili akifa tupate kazi zetu zisiharibike, tumzike kwa nani, kwa namna ambayo hatuna shida. Lakini ninakwambia yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yesu ukikaa mikononi mwake unakuwa salama usiku, unakuwa salama mchana, unakuwa salama hapa, unakuwa salama kila mahali. Uko mikononi mwa nani? Upo mikononi mwa nani? Huyu jamaa akakutana na Yesu. Wacha nikwambie, ukimtumainia Yesu, haijalishi umewekwa kwenye kona gani, haijalishi watu wanakuchukuliaje, haijalishi watu wanasema nini kuhusu wewe, haijalishi umeumwa kiasi gani, haijalishi hali yako ya uchumi, uchumi wako na kazi zimekwisha, ziko makaburini. Siku moja Yesu atakuja, akija atakutoa, akija atakutoa mwenyewe. Ingia mikononi mwake, usiogope, usiogope, ingia mikononi mwa Yesu. Hajawahi kuchelewa wala hajawahi kuwahi. Tumekuja kutangaza habari za Yesu Kristo, kwamba watu wanapokuwa mikononi mwake, haijalishi kwa muda gani wameteseka, iko siku wanakuja mchana kweupe, na watu wanajua kwamba Yesu amefika, na watu watajua, maana watakuona. Biblia inasema watu walipomuona yule kijana amekaa na Yesu, wakaogopa, maana walikuwa wanamjua. Wacha nikwambia, hawakuogopa kwa sababu walikuwa wanaishi makaburini. Ni style saa hiyo, amekula tai, amekula kamba na suti, alafu anang'ara, anafanana na Yesu, anafanana na Yesu, anafanana na Bwana Yesu. Kwa nini? Yuko mikononi mwa Yesu saa hiyo. Utawala wa Yesu unaweza ukaona, ukiwa mikononi mwa Yesu unaweza ukabadilishiwa maisha kutoka kokote yalikowekwa. Ndio, ndio, ndio. Haijalishi yameandikwa sifuri ikawekwa na pua, Yesu anaweza kuyainua tena. Yesu anaweza kuyainua tena. Yesu anaweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 8. Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe?
Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio mbili. Kila moja lapata kadri ya nzio mbili. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi. Wacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida ya harusi huwa tunaalikana, tunasherekea pamoja. Yesu na yeye akawa amealikwa, lakini sio yeye aliyealikwa hasa, ni mama yake. Kwa hiyo kadi ya Yesu kwenda pale, alienda kwa kufuatana na kadi moja ya Mariamu. Wakaenda. Na walipokwenda huko, kwa bahati nzuri au mbaya, wale watu wako na Yesu, lakini hawajui kwamba wako na mfalme wa wafalme. Kwa nini? Amealikwa harusini kama kawaida, kama wengine walivyoalikwa. Kama amealikwa, wakakaa pale, sherehe ikaanza, kila kitu kikaendelea. Mwisho wale wenye harusi wakaishiwa, nafikiri ni juice au ikute ni soda. Walipoishiwa wakanyamaza kimya wakati Yesu yuko katikati yao. Kwa nini? Wameshaingiza mazoea, wamekaa na Yesu lakini kwa mazoea, kama vile ni mtu wa kawaida au ni Mungu wa kawaida. Mama yake Mariamu akaona hilo jambo, akamwambia wameishiwa. Bwana Yesu akasema saa bado haijafika. Kwa nini? Wanaotakiwa kusema wana uhitaji ni wahusika, sio wewe. Ndio. Wale alipoona hilo akarudia watu akawaambia, jamani, akiwaambia jambo lolote nyie fanyeni hivyo hivyo alivyowaambia. Divai ikaisha. Yesu yuko, watu wapo, wako hapo, wako na Yesu, lakini kwa ajili ya mazoea hawajui. Yamkini tumekaa makanisani na ni kweli ni Wakristo, lakini kwa mazoea. Na yamkini maisha yamefika mahali yamekosa ladha. Kwa nini? Tuko na Yesu, lakini kwa sababu ni kwa mazoea hatujamwambia. Unaweza ukakaa kanisani, na jana nilisema, na ukikaa kwa mazoea, nataka nikwambie, roho mwenye mazoea, mazoea yanajenga tabia. Tabia inaingiza mtu kwenye dhambi. Ukishafanya dhambi uko mikononi mwa shetani. Watu wengi sana wana dhambi za mazoea. Nenda kaangalia hata muda wanaoingia makanisani. Na washukuru watumishi wa Yesu waliwahi kuanzisha hata mlango unafungwa. Nataka nikwambie ni bure. Watu wasipokamatwa rohoni, Yesu akawafanya wa kwake na wao wakawa mali ya Yesu, bado hata tukifunga na madirisha hatutawasaidia. Watu lazima kwanza wajitambue kwamba Yesu aliye naye ni wa thamani. Watambue kwamba Yesu amewaweka hapa duniani kwa lengo moja la kumtumikia. Hakuna mtu namba mbili kwa Yesu. Watu wote unaoona hapa chini ya uso wa jua, wote ni namba moja kwa Yesu. Sisi wanadamu ndio tumewekana makundi. Kwa nini? Kulingana na hali zetu za kiuchumi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakaalikwa harusini, divai ikaisha. Divai imeisha, watu wako na Yesu wanaendelea kupata shida. Kwa nini? Tayari waliingiza mazoea kwamba Yesu ni wa kawaida kama wao walivyo wa kawaida, wakakosa msaada wake. Lakini ndipo Yesu akaamua fanya jambo hili. Na wale watu ilikuwa kama desturi. Nimesikia kulikuwa na mabalasi, ni kama majaa fulani hivi ya kuwekea maji au mandoo, mapipa yako hapo ya kawaida tu hayanaga kazi. Yesu akaamua kuyabadilisha siku hiyo. Hata yale ambayo, nataka nikwambie kitu kimoja, ukiwa mikononi mwa Yesu, hata yale ambayo ndani yako yalikuwa yanaonekana ya ovyo, Yesu anaweza akayabadilisha yakawa na ladha. Maisha yako yatakuwa na ladha.
Maji ya bali yalikuwa yamewekewa yale, wameyawekea maji ya kutawadha. Yesu akabadilisha maji yakawa divai. Ukiwa mikononi mwa Yesu, nataka nikwambie, anaweza kubadilisha namna yote maisha yako yakawa bora. Ana uwezo wa kubadilisha. Siku moja alitoka na Waisraeli Misri, alipofika Shamu akafanya njia katikati ya bahari. Anaweza kufanya njia kokote, anaweza kufanya njia kokote, alimradi wawe mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wakati Waisraeli wanatoka Misri, walipoamua kwenda na Musa, tangu saa hiyo waliingia mikononi mwa Yesu, wakatoka mikononi mwa Farao. Kwa hiyo njiani kokote kokote walikokuwa, walikuwa mikononi mwa Yesu. Viatu Yesu alihusika, chakula Yesu alihusika. Kwa nini? Wako mikononi mwake. Wacha nikwambie, hata mara nyingine magonjwa yanatupiga ni ili turudi mikononi mwa Yesu. Ndio, ndio. Hata mara nyingine watu wanapita pagumu kiuchumi ni ili warudi mikononi mwa Yesu. Watu mara nyingine unaona kila mahali unakataliwa, kila unachojaribu kinakufa, ni ili urudi mikononi mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema mikono ya Yesu ni salama kuliko mikono mingine yoyote. Yesu ana mikono salama kuliko mikono yoyote. Yesu anaweza kubadilisha maji yakawa divai, anaweza kubadilisha maisha yoyote, hata kama yalikuwa yamefika wapi, hata kama yameandikiwa nini. Kama wachawi na waganga walikaa wakampeleka kijana makaburini, Yesu akamtoa, nini cha kumshinda? Kama Yesu alikausha bahari ya Shamu, watu wakapita, nini cha kumshinda? Anachohitaji ni watu wakae mikononi mwake, wajue Yesu ni nani kwenye maisha yao. Nilisema na jana nikasema shida iliyoko sasa hivi, tunakaa kanisani kwa mazoea, wokovu tumekuwa mazoea. Hata waliookoka mara nyingine huwezi kuwatofautisha na ambao hawajaokoka. Tumechanganya changanya, ni changanya changanya, ni loshoro plastic talolo, ni changanya changanya tu, changanya changanya. Wameokoka tunachanganya, na hiyo ndio inaleta shida. Na mara nyingine sio wachungaji wala watu wasemeshi, nategemea na aina ya fungu tu. Kama unatoa kubwa ukimletea shida sana ama samahani, lakini Bwana Yesu asifiwe. Bora mtu aambie ukweli, kama ni kupotea apotee na pesa yake, lakini ubaki na Bwana Yesu. Tunataka ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wako mikononi mwa nani? Katika vitu vya kulinda ni kuwa Mkristo lakini hauko mikononi mwa Yesu. Ni kuwa Mkristo lakini hauko mikononi mwa Yesu. Huwezi ukawa mikononi mwa Yesu unless umeokoka. Hujaokoka hata kama ni Mkristo unajidanganya, unasindikiza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi dini yako inasema nini. Nataka nikwambie, hatuhitaji mchungaji yoyote wala nabii yoyote kutuambia kwamba lazima tuokoke. Kama mchungaji wako anakuambia hakuna kuokoka, anakupoteza. Ni kwa sababu anaelekea jehanamu na wewe utakwenda. Mimi nimekuja kukuletea habari za kweli za Yesu, kwamba Yesu anaokoa na kubadilisha maisha ya watu. Yesu anainua watu kutoka juu chini kwenda juu. Hizo ndizo habari za kweli. Tunaweza tukatafuta haya maisha tutakavyoyatafuta. Nataka nikwambie, wakati unayatafuta uwe mikononi mwa Yesu. Watu wa huo mji walikuwa wanamfahamu huyo kijana, wanafahamu na mahali anakoishi. Lakini siku moja Yesu akampitia hapo alipokuwa. Yesu amekuja kwenye mji huu, kuna mtu anamtafuta. Kuna mtu mmoja Yesu amekutafuta miaka. Yesu anakutaka mikononi mwake, na usifikiri atakuacha salama. Yesu ameniagiza utoke huko uliko. Yesu anakuhitaji tena. Mimi sijui uko wapi, lakini kuna mtu wa mji huu Yesu anamtafuta. Ni pamoja na wengine tuliosikia. Lakini kuna mtu mmoja Yesu anamwambia amesikia hapo aliko, atoka aliko aje mikononi mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamtoa mtu makaburini akamfanya chombo chake. Yesu anaweza kutoa chini, anakufanya chombo, anakufanya chombo. Walio mikononi mwa Yesu nawaambia, Yesu muda utakapowadia, saluti zitakuja, saluti zitakuja, saluti zitakuja.
Kaa mikononi mwa Yesu, usiangalie hata kama wanakuhukumu kwa historia ya maisha yako. Hatujaokoka kwa vile tulikuwa wasafi, tumeokoka kwa sababu tulikuwa wachafu. Tukaja kwa Yesu, Yesu akatufanya vyombo. Yesu ametufanya vyombo hata sasa. Na nataka tumalize na
Yerusalemu ya furahia. Wewe iko sana Bwana, wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu, sana Bwana, wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu Bwana, Bwana, wema wako Bwana watosha. Nafsi yangu ya furahia kuwa nawe, Yerusalemu twafurahia kuwa na wewe, kuwa nawe, na njia ya ng'ombe wafurahia kuwa